Yeah.
Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shalom, shalom kanisa. Haleluya. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi hayatoshi. Kama ni ya kwako yanatosha, lakini kama ni ya Yesu hayatoshi. Tupige makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana maishani mwetu. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yule aliyefufuka kutoka kwa wafu, waweze kuketi sasa, akawa mwokozi wa maisha yako mpaka sasa. Ndio huyo tunazozungumza habari zake sasa hapa, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, yu hai wakati huu sasa. Nimetumwa na Yesu wakati na majira haya nilete ujumbe neno la Mungu ili tuweze kwenda sawasawa. Ujumbe unasema kwamba kukata nira zote za shetani kwenye maisha yako. Kukata nira zote za shetani kwenye maisha yako. Kwa tutaangalia namna ambavyo shetani ameweka nira kwa watu. Kwa hiyo tunataka neno hili likatuwezeshe ili tuweze kukata hizo nira. Naomba mrekebishe maiki kidogo, kuna mgurumo, kuna shida hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa nataka tushirikiane neno la Mungu nalosema kwamba kukata nira zote ulizofungiwa kwenye maisha yako. Ninaposema nira, tunaposema neno nira, wale waliokaa vijijini, wale Masai wanapofungwa wakati wanalima, wanafungiwa yoke, ile yoke wanafungiwa, kwa hiyo wanakuwa wanaenda. Kwa hiyo tunasema tunaenda kwa nira. Kwa hiyo watu wengi sana wamefungwa na nira, hawawezi kutoka. Ndio tunasema kwamba ni muhimu sana kukata nira. Nira ikiwa kwa mtu hawezi kutoka kwenye maisha, maana anatembea na adhabu. Hata kama ni jua kali anatembea na adhabu, hata kama yuko mahali anatembea na adhabu. Hiyo tunasema kwamba kukata nira katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno tunalolipata, tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya ile sura ya 10 na mstari wa 27. Isaya ile sura ya 10 na ule mstari wa 27. Isaya 10:27 inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake shetani utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Anasema itakuwa huo mzigo aliyokubebesha shetani, anasema itakuwa utatoka mabegani mwako, maana amekutisha mzigo mzito, amekutisha shida kwenye maisha yako. Mizigo ni magonjwa, mizigo ni laana, mizigo ni umaskini, mizigo ni kuonewa, kunyanyaswa, mizigo. Anasema itakuwa mizigo hiyo itatolewa mabegani mwako. Na anasema yeye ndiye aliyekutisha mizigo hiyo. Anasema kwamba Nira yake aliyoiweka shingoni mwako itatolewa kwa kutiwa nini? Mafuta. Kuna vitu ambavyo shetani ameweka kwenye maisha yako, amefunga mipango yako, hiyo ni nira. Amefunga baraka zako, hizo ni nira. Amekamata maendeleo yako, amekamata uzao wako. Kamba za kuzimu zimemsonga mtu, hawezi kusogea mbele. Anaota ndoto za ajabu, anaota roho za mauti. Hiyo ni mizigo aliyofungwa kwayo. Lakini Yesu anatangazia leo, anasema kwamba itakuwa katika siku ya leo, leo hii, chochote alichokipanda shetani lazima kitaachia kwa jina la Yesu. Naomba nisaidie kuamini kwamba leo lazima mizigo iachie, lazima nira zivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo nira aliyokufungia kwayo lazima itaachia kwa jina la Yesu. Yaani ifika tuombe shetani kwamba imetosha kunitesa, yatosha kubeba mizigo kama punda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi sio kubebeshwa mizigo, si wewe kubebeshwa mizigo. Hiyo mizigo lazima iachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefungwa na nira, jambo la kwanza, huwa hawezi kusogea. Aliyefungwa na nira hawezi kusogea mahali. Pili, hawezi kufanya jambo likaonekana. Hawezi kusogea mahali. Pili, hawezi kufanya jambo likaonekana, maana amefungwa na nira. Yaani kwa lugha nyingine amefungwa na kamba shingoni. Yaani kwa lugha nyingine anatembea akiwa amefungwa. Wale wachungaji unajua wanaofunga wale makisio akiwa analima shambani, hawezi, anaambiwa pita kwenye msingi, rudi kwenye msingi, anapigwa, anarudishwa, anaswagwa, anarudishwa katikati. Kwa shetani anayaswaga maisha yako. Ukifungwa na nira, shetani anakuwa anayaswaga maisha yako. Usiweze kwenda pembeni. Ukitaka kukimbia anakurudisha katikati ya msingi. Ukitaka kwenda mahali pengine anakuweka mahali ambapo ataendelea kukutesa. Nataka niseme kwamba wapendwa, nira za mizimu zimewafunga watu wengi. Inawezekana nira yako ni mizimu, mtu huyu hawezi kusogea. Tatu, aliyefungwa na nira hana kibali kwa mtu yoyote. Aliyefungwa na nira hana kibali mahali popote. Hata kama utakaa na watu wenye heshima, hata kama hutaonekana wewe ni mtu wa maana, utakuwa wanakuclassify, wanakutenga tenga tu. Na hata kama ukitoa maono yako au ukitoa wazo lako linakataliwa, maana umefungwa na nira. Bwana Yesu asifiwe. Naomba rekebishe hiyo era. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kujua namna ambavyo adui amesimama, amewafunga watu wengi. Wamefungwa kwenye madhabahu za nira, wamefungwa kwenye madhabahu za ambazo sio kawaida. Ndio maana naweza kusema kwamba mtu anakuwa mlevi wa kupindukia, si kana kwamba anapenda huo ulevi. Usije ukafikiri anapenda kuwa mlevi, maana amefungwa na nini? Na nira, yuko katikati ya eneo. Na wengine ni wachawi, wanatamani watoke kwenye uchawi, maana wamefungwa na nira. Hawatamani kukaa kwenye uchawi, lakini wanatamani watoke, wamefungwa na nira. Nira ya shetani imemfunga. Anaambiwa ukitoka tu tunakuua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uone namna ambavyo shetani anaweza kaleta shida kwenye maisha ya mtu. Nira ikawa ni mzigo kwa mtu, nira ikawa ni changamoto kwa mtu, na kila analolifanya haliendelee. Biashara yake imefungwa na nini? Na nira. Ndio Yesu anasema itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utatoka wapi? Mabegani mwako. Aliyokutisha mzigo utatoka begani mwako, nao utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia nikwambie, hiyo mizigo uliyobebeshwa, ukisema Bwana, au nisaidie kulitoa mizigo, lazima hiyo mizigo itaachia kwa jina la Yesu. Usitembee na mizigo ya mawazo.
Kuna vitu vingine unajitisha mzigo au ukajifunga nira mwenyewe kwa kitu ambacho sio wakati wake. Unafikiria kitu ambacho sio majira yake au wakati wake. Biblia inasema kwamba njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Anasema kwamba nira yake ni nini? Ni nyepesi. Kwa Yesu mzigo wake unachukulika. Kwa Yesu akikubebea mizigo, nira lazima zitaondoka kwako. Mwambie Yesu, nitoe mzigo mwaka huu, sitaingia na mizigo mwaka 2021. Natamani kuvuka katika kiwango kingine cha kiroho. Mizigo ya mababu na mabibi ya makafara, nira walizozitengeneza na ibada walizofanya, sitamani kuvuka na hizo madhabahu zao. Sasa kuna watu wanatembea wamebishwa. Nakumbuka mwaka fulani kwanza mwambia binti moja, mapepo akasema sisi tumembebesha mizigo. Nikamwambia mizigo gani? Akasema tumembebesha tofali kwenye mabega, tumebebesha nini? Tofali. Na huyu dada anasema kwamba mabega yake anamuuma sana kama vile amebeba mizigo. Kumbe akikaa anatembea na tofali la inchi 6 upande wa kushoto na kulia. Tulipoendelea kuomba nikaambia sasa, yakasema haya matofali tumembebesha miaka mingi sana, ndio maana anadhoofika kila anapotembea, anatembea na tofali. Katika ulimwengu wa roho unaona mabega yako wazi, katika ulimwengu wa roho nyama yako wazi, katika ulimwengu wa roho kabebeshwa nini? Mizigo. Unajiuliza hizo tofali za inchi 6 ziko wapi? Huzioni kwenye mabega, lakini kwa namna rohoni kabebeshwa mizigo. Tulipoendelea kuomba tulisikia vishindo na upande wa pili pu, nasema sasa tofali zetu zimeshafanya zimevunjika. Lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kumkandamiza, kufunga maisha yake asifanikiwe. Mara ile binti amefunguliwa, amepona, anasema anasikia mabega yangu ni mepesi, ambayo ya thamani yake ni sio ya kawaida. Maana hii hali nilipoteza siku nyingi sana, naona imesharudi. Maana mabegani mwake alibebeshwa mizigo ya tofali za inchi 6 upande wa kushoto na kulia. Sikia nikwambie, leo hii wengine wamebeba magunia, anatembea na gunia. Watu wanakuona uko sawa, kila wakati mgongo unakuuma, kila wakati mgongo unakuuma, maana umebebeshwa nini? Mizigo. Anatembea mgongo unamuuma, anatembea kiuno kinamuuma, akikaa kwenye kiti kabeba gunia, akitembea na kiroba, akilia ana gunia la kila wakati amebebeshwa mizigo. Na wakati mwingine wamebebesha mzigo, wamejaza mzigo wa nini? Wa mchanga, wamekubebesha kila wakati. Ni maumivu makali, shingo inakuuma, unasikia maumivu makali sana, unajiuliza bwana, nimekunywa dawa ya kila aina, lakini sijapata uponyaji. Katika ulimwengu wa roho wamebebesha nini? Mizigo. Ndio maana Yesu anasema katika siku hiyo nitautoa huu mzigo wake, utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako. Mizigo pamoja na nira zitaondoka mabegani mwako, ili uendelee kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo tunasema kwamba tunavunja nira yoyote na mizigo waliokubebesha, mizigo hayo, magonjwa, mateso, maskini, ufukara, kuonewa, kunyanyaswa, huzuni, changamoto, magonjwa ya kila aina, chochote kinachopanda, uchawi na ushirikina na uganga waweka katikati yako, mizigo yoyote walioiweka kwenye maisha yako, hebu leo tumwambie Bwana Yesu, nira inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila kitu kipate kuachia, madhabahu zozote zikaachie kwa jina la Yesu, ili uwe huru. Wapendwa, ulimwengu wa roho ni sayansi ya ajabu sana. Hapa tunaonana sisi kama sasa hivi tunavyoonana, katika roho pia wanaonana wao. Na ulimwengu huo, ulimwengu wa roho, shughuli zinaendelea, na shughuli zao ni kuwafuatilia watu wa Mungu na kuwaua, kuachilia ajali, kukaa kwenye vikao mwisho wa mwaka, wanatengeneza ajali za mwisho wa mwaka, wanatuma na mapepo barabarani, wanatengeneza na barriers kwa vipingamizi ili gari zipate ajali. Wengine hawajatimiza malengo, kuua, wanatamani waue Watu wa malisha anasema anaenda kuvuka mwaka, tulitegemea Januari atakufa, mwezi wa pili mpaka sasa tunaingia mwezi wa 12 bado hajafa tu. Wanahangaika na wewe, maana wako last time. Wanahangaika na mizigo ya uchawi wakati wamelala. Wanahangaika na ushirikina, wanakwenda kwa waganga wakati umelala. Unajua shetani, watu wa giza wana shida sana. Wewe umelala nyumbani kwako kwa raha, lakini yeye anahangaika na roho yako. Sikia nikwambie, sisi mizigo yetu ilishachukuliwa na Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Kwa jina la Yesu Kristo tumewekwa huru, huru kabisa. Sikia nikwambie, watakubebesha mizigo, sisi tutairudisha kwao. Wakibebesha, narudisha kwao. Wakibebesha tena, narudisha kwao. Kila kitu akirudisha kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Unapoenda kwa upole, Baba, niko mbele zako, nimekuja madhabahuni pako, nikomboe na mizigo niliyobebeshwa, nivunjie nira niliyobebeshwa. Madhabahu yoyote inayonitesa Yesu yangu, na leo hii kila nira itaachia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hiyo nira waliokufunga kwayo, haijalishi kwamba ni miaka 5, miaka 10, nataka nikwambie kwamba leo hii watu wanakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua, nilipokuwa niko kwenye maombi usiku wa kuamkia leo, Yesu akanipa ujumbe akaniambia kwamba waambie watoto wangu kesho kila mzigo, kila nira aliyobebeshwa inaenda kukatika. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Akaniambia kwamba kila nira inaenda kukatwa kwa kutiwa mafuta. Kama ulikuwa huna kazi, unaenda kupata kazi. Kama ni binti, ni kijana, kwa habari ya mahusiano ya ndoa utapata. Kama ni masomo yako utabarikiwa. Kama ni afya yako haikuwa sawasawa, leo hii tunatangaza katika ulimwengu wa roho, shetani na asikie na majeshi yake na ufalme wake. Leo lazima wana wa Mungu tunatoka kwenye vifungo vyao. Haleluya. Ninaona kuna watu wanaringa rohoni kwa furaha kabisa kwamba leo wanapokea vitu vya furaha kwa jina la Yesu. Haleluya. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho. Usiangalie muda ulionao sahihi, usiangalie shida ulionayo sasa, mwangalie Yesu aliyeanzisha safari ya Kalvari. Yeye huyo peke yake ndio atakayefungua maisha yako, atakayefungua mipango yako, atakayefungua baraka zako. Lolote ambalo liliibiwa katika ulimwengu wa roho, Yesu atakufungua, atakuwezesha. Mimi napenda kusema hivi kwamba hujaumbwa uwe na mateso duniani, hujaumbwa uteseke uwe maskini na fukara, hujaumbwa uwe na magonjwa kufa kabla ya wakati. Hiyo nira lazima ikatike kwa jina la Yesu. Hujaumbwa ukakaa tu usipate ndoa au kuolewa au kuwa na biashara kubwa. Sikia nikwambie, tamani nira ivunjike kwa jina la Yesu, ili ukamiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya kwa jina la Yesu. Hiyo nira lazima iachie. Nira yako ni ipi? Leo tumtangazie shetani hutuwezi. Tumtangazie shetani kwamba hatuwezi. Yesu kila siku. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba nirehemu, naomba nisamehe, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maendeleo yangu.
Kuanzia sasa ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maendeleo yangu.
Naomba nirehemu Bwana, Sehemu, naomba nirehemu kuanzia sasa, nimekutenda dhambi, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Baba Baba unirehemu, Baba nirehemu. Kuanzia sasa nimekutenda dhambi, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu, nira yoyote iliyofunga maisha yangu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nira hii inayonifunga, inayonitesa.
Bwana Yesu, nira yoyote iliyofunga maisha yangu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nira inayonifunga, inayonitesa, hiyo nira inayonitesa ninaifunga kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Hii nira inayonitesa ninaifunga kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Nira yoyote iliyofunga maisha yangu ninaifunga na kuiharibu kwa damu yako Yesu, Mwana wa Mungu uliye hai.
Nira yoyote iliyofunga maisha yangu ninaifunga na kuiharibu kwa damu yako Yesu, Mwana wa Mungu uliye hai.
Nira yoyote, nira ya magonjwa, nira ya mateso, ninaifunga kwa damu ya Yesu.
Nira yoyote, nira ya magonjwa, nira ya mateso, ninaifunga kwa damu ya Yesu.
Nira ya umasikini na ufukara
Nira ya umaskini na ufukara, vunja hizo nira, vunja hizo nira, mauti iliyokukamata kwenye familia, vunja hizo nira, vunja hizo nira, wamekamata maisha yako, maendeleo yako, hizo ni nira, hizo ni nira, vunja hizo nira, vunja hizo nira. Vunja hizo nira kwa mamlaka ya Yesu. Umepewa mamlaka kuvunja
na nira itavunjika, itakatika kwa kutiwa mafuta matakatifu. Ninaachilia mafuta matakatifu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa. Nira imeshavunjika na kutangazia kwamba kila utakalolifanya utaona maisha mapya na mambo mapya kwa jina la Yesu. Amen. Usinipite Bwana. Ikavunjika kwa kutiwa mafuta kuanzia sasa. Magonjwa yote yakatoke ndani yake sasa. Kila nira ya magonjwa iachie ndani yako. Kila nira ya magonjwa yaliyopandwa na shetani yatoke kwenye mwili wako kwa kutiwa mafuta. Kila tatizo likakauke kwa kutiwa mafuta. Pokea uzima, biashara yako, kazi yako, maisha yako, maendeleo yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaweka alama msalaba kwenye shingo yake na katika nira. Achilia ushindi wa damu ya Yesu. Yesu akulinda katika maisha yako. Nira zote zimekatika, mizigo yote utabebeshwa na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo sasa na hata milele. Takasika. Nira imekatika kwa kutiwa mafuta. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nira imekatika kuanzia sasa, umetakasika kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Ninaomba Yesu afungue hapo ulipo. Na mnatufuatilia kwa njia ya YouTube, Yesu akufungue kwenye Facebook pamoja na YouTube. Yesu afungue maisha yako, afungue baraka zako. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu. Hiyo nira waliofunga ninaikata shingoni mwako, naikata hiyo nira shingoni mwako, inakata hiyo nira shingoni mwako, inaachilia damu ya Yesu. Na huo mzigo waliokubebesha ninauharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Pokea kufunguliwa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mtakatifu. Amen.